Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini, ambayo kazi yetu kubwa ni kutetea haki za wanawake, watoto na wasichana, tukijikita kutokomeza ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imetoa kipaumbele katika kutokomeza ukeketaji na aina zote za ukatili. Utaona jitihada hizo za serikali, wameandaa pia mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji ambao unatoa dira, malengo, mikakati ya wadau na serikali namna gani zifanyike jitihada za pamoja. Lakini pamoja na hiyo, sasa hivi tunatekeleza awamu ya pili ya mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, ambapo ndani yake eneo la mila na desturi limeainisha dhamira ya serikali na mikakati inayotakiwa kati ya serikali, jamii na wadau katika kutokomeza mila zenye madhara ikiwemo ya ukeketaji. Tukichukua takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa za mwaka, nifanye ulinganifu wa takwimu hizo za 2015-16 na za 2022, utaona inaonyesha kwamba jitihada za serikali, wadau na jamii zimezaa matunda hususan katika kutokomeza ukeketaji. Kwa mfano utaona mkoa wa Mara kiwango cha ukeketaji kwa takwimu hizo 2015-16 ilikuwa asilimia 32, lakini kimeshuka mpaka asilimia 28 kwa mwaka 2022. Lakini pia Dodoma iliyokuwa na kiwango kikubwa ambacho ilikuwa ni sawa na asilimia 47 kwa 2015-16 kimeshuka hadi asilimia 18. Lakini pia takwimu hizo zimeonyesha kuna mikoa ambapo kiwango cha ukeketaji kimeongezeka. Kwa mfano Tanga kimeongezeka kutoka asilimia 14 kwenda asilimia 19. Lakini pia Manyara kimeshuka kutoka asilimia 58 mpaka 43, bado pamoja na kiwango kikubwa. Lakini Arusha ina asilimia imeongezeka kutoka asilimia 41 kwenda 43. Kwa hiyo ukichukua takwimu hizo pia zinaonyesha sura mbili. Moja, kumekuwa na kazi kubwa chini ya usimamizi mzuri na uratibu mzuri wa serikali kwa kutoa mikakati, miongozo, sera na jitihada za pamoja na wadau kutoa elimu. Tumefanya kazi kubwa kutoa elimu ya madhara ya ukeketaji, ndoa za utotoni, kwa sababu ina mahusiano ya karibu na aina zote za ukatili, kwa kutumia makongamano, vyombo vya habari, midahalo, kukutana na viongozi wa mila, vikundi vya vijana, wanawake, na kushirikisha pia ujengaji uwezo wa madawati ya jinsia, wanawake na watoto, kujenga klabu za wanafunzi na madawati ya kutokomeza ukatili wa aina zote. Sasa pamoja na mafanikio hayo niliyoyaonyesha, takwimu hizi zinaonyesha kwamba mbinu za ukeketaji zimebadilika baada ya mafanikio mazuri ya jitihada za serikali na wadau. Kubadilisha mila na desturi mbaya ni swala la mchakato, haiwezi kutokea siku moja. Sasa hivi kwa mujibu wa takwimu za 2022 zinaonyesha mbinu za ukeketaji zimebadilika ili watu kukwepa mkono wa sheria, na hii ni matokeo kwamba sasa kuna ongezeko la uelewa, watu wanafichua, na inaonyesha kwamba asilimia 34 ya watoto wanakeketwa chini ya miaka 5. Wameshusha umri kwa hawa ambao hawawezi kujitetea, hawawezi kuzungumza. Utaona hiyo. Lakini pia asilimia 28 waliokeketwa kwa mujibu wa takwimu hizo za 2022 Na asilimia 28 walikuwa ni kati ya miaka 10 mpaka 14. Na asilimia 8 tu ndo walikeketwa wenye umri kati ya miaka 15 49, kwa sababu hawa sasa baada ya matokeo mazuri ya elimu na nini wawezi kunyamazia ukeketaji. Lakini kingine kilichoshtua katika takwimu hizi kwa mbinu hizi, kwa miaka mingi na jitihada zingi zilielekezwa kwa wazee wa mila lakini na ngariba ambao ndo walikuwa watekelezaji wakubwa wa ukeketaji. Lakini sasa hivi kazi hii imevamiwa na wakunga wa jadi wanaokeketa zaidi. Kwa mujibu wa takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa ya 2022, wanaokeketa zaidi ni wakunga ambao asilimia 55 ya waliokeketwa wa mwaka 2022 walikeketwa na wakunga wa jadi ikilinganishwa na asilimia 26 tu waliokeketwa na ngariba. Lakini pia imeibuka mbinu ya cross border, kuvuka mpaka wa Kenya na Tanzania, ambako kutokana na mwingiliano wa tamaduni na makabila watu wana ndugu Kenya, wana ndugu huku. Kwa hiyo wanachokifanya ili kukwepa mkono wa sheria, wanajifanya wanakuja kusalimia ndugu zao huku Kenya, au wa Kenya wanaenda Tanzania, wanafanikisha. Lakini sasa hivi pia hawafanyi zile sherehe za waziwazi walizokuwa wanafunga mpaka bendera. Kwa hiyo wanakeketa bila kufanya hizo sherehe. Lakini pia wanatumia bodaboda. Unaweza kuona watoto wawili wamechukuliwa tu wanapelekwa, unafikiri ni safari ya kawaida, wanakeketwa alafu wanarudi. Lakini kingine wanaunganisha watoto wa kike wanaokeketwa na wale wa kiume wanaofanyiwa tohara, kwa sababu tohara yenyewe haina shida. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo sasa zinatutaka serikali na wadau kubadilisha mbinu zetu. Kwanza, muda mwingi tuliwekeza nguvu nyingi kwa wazee wa mila, ngariba na watu wazima, lakini unaona sasa baada ya watu hao kupata uelewa, umri umeshushwa. Kwa hiyo itabidi pia tubadilishe, tuwekeze sana kutoa elimu kwa watoto wadogo wa shule za msingi na sekondari, tuwajengee stadi za kujitambua, kujilinda na ili wawe mabalozi wazuri. Hawa ni rahisi kujua hata mtoto mdogo aliyoko nyumbani wa miaka 5 na mipango inayopangwa kukeketwa, wakafichua kupitia madawati yaliyoko shuleni, na madawati yale yakaweza kufikisha madawati ya jinsia na hatua stahiki zikachukuliwa. Lakini pia ni wakati mwafaka tuombe mamlaka za serikali za mitaa na idara ya afya waweke utaratibu wa kudhibiti mwenendo na utendaji kazi wa wakunga wa jadi. Ziwekwe rejista maalum kwa wenyeviti wa vitongoji au vijiji na mitaa. Wakunga hawa wanapokwenda kutekeleza huduma zao za wakunga, ni namna gani hawatatumia mwanya huo kufanya ukeketaji, kwa sababu ni kweli walikuwa na msaada katika huduma hiyo, lakini sasa kutokana na tamaa ya pesa, na hapa changamoto iliyopo ni kiwango kikubwa kinachotumika kwenye ukeketaji. Sasa hivi gharama ya kukeketa mtoto mmoja ni kati ya shilingi 30,000 mpaka wanasema 50,000 kwa kichwa. Kwa unaweza ukaona mtu akikeketa watu 1,000 ni shilingi ngapi hizo. Na pia kumekuwa na mpango wa kisiri unaopangwa kati ya wazee wa mila na hawa wanaokeketa, kwa sababu kimila zamani ilikuwa kwamba wangariba wanaokeketa ni watakaooteshwa na kuokota visu vile kwa njia za kimila. Lakini baada ya kuja kiwango hiki kikubwa, wazee wa mila wanachokifanya, watapanga dili na mkunga au nani kwamba kesho labda kona ya Nyamongoro, wewe amka saa 12:30, sisi tutadondosha pale visu, kwa sababu inachoaminika kwamba ukikutana navyo unatakiwa upige kelele, watu waje washuhudie, alafu wazee wa mila waje wafanye taratibu ili ijulikane wewe mizimu kwamba ndio imekuchagua kwenye kukeketa. Wanasema sasa imetoka kuwa swala hilo la mila kutokana na kiwango kikubwa cha fedha, inapangwa dili kwamba sisi tutakudondoshia visu pale, nenda pita muda huo, ila sasa ujue kwa kila kichwa kama unatoza shilingi 30,000 na sisi mgao wetu unakuwaje. Kwa hiyo hivi vyote vimeanza kuibuliwa kutokana na uelewa ulioongezeka, lakini hapo nyuma wangeweza kunyamazia. Unapoona wanafichua mbinu hizi kwa uwazi wazi, ujue sasa mafanikio ni makubwa. Tunatakiwa tu kuimarisha jitihada zetu. Ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema imarisha ushirikiano, tokomeza ukeketaji. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuimarisha nguvu za pamoja Kushirikisha watoto wa shule za msingi ndani ya shule sekondari, tuwekeze kwa vijana ili tuweze kuendeleza mafanikio mazuri ya kutokomeza ukeketaji. Kuna yani hatua mbalimbali zinachukuliwa kwa wanaopatikana na hatia kwa sheria mbalimbali, lakini nadhani kuna changamoto moja iliyopo na iliwahi kutamkwa hata na Mheshimiwa Waziri kwamba ifike mahala sasa bunge letu lianze mchakato wa kuangalia wa kutunga sheria maalum itakayoshughulikia ukeketaji ambayo itaweka sasa msingi mzuri wa kisheria utakaosaidia kwenye kuzuia lakini na kuwajibisha watu wanaofanya, kwa sababu sasa hivi tunatumia sheria mchanganyiko, na kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani tunahitaji, tunapoelekea kuimarisha jitihada zetu, ni eneo ambalo tunatakiwa pia tuanze kuliwekea mkazo. Kwa hiyo cha kwanza, serikali inatunga sera, miongozo na mikakati ambayo ndo inakuwa dira ya sisi kwenye kubuni afua mbalimbali za kutekeleza na kuchangia mipango kazi hiyo. Kama nilivyosema, kuna mpango wa taifa wa ukeketaji, kuna mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili umebainisha, lakini pia kuna mifumo ya uratibu ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata. Kuna kamati hizi za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto MTAKUWA kama zilivyo kwenye miongozo yake ya utekelezaji wa mpango kazi, lakini kuna miongozo ya uanzishaji wa madawati ya kuzuia aina zote za ukeketaji na ukatili mashuleni, kujenga uwezo wa klabu za wanafunzi ili ziwe daraja kati ya wanafunzi, wazazi na jamii na vyombo vya dola katika kutokomeza. Lakini pia tunatoa elimu kwa kushirikiana na wenzetu wa madawati ya polisi, ustawi wa jamii, idara ya maendeleo ya jamii na wenzetu wa idara za afya. Kwa hiyo kazi hii imekuwa ikileta ushirikiano na uratibu ambao ndo unaleta tija sana katika kupata matokeo makubwa.